Swali la mwisho, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, sasa ulize swali lake.
Anauliza, je, ni lini serikali itakiboresha chuo cha maendeleo ya jamii yani FDC Sikonge ili kilingane na vyuo vya VETA kwa kuongeza idadi ya walimu na mafunzo yanayotolewa? Mhandisi Stella Manyanya, naibu waziri wa wizara hii, anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya vyuo 55 vya maendeleo ya wananchi kuhamishiwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mwaka 2016-17, Wizara imeanza kufanya tathmini kwa vyuo vyote ili kujua mahitaji halisi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijazungumza niseme na masahihisho kidogo kwenye bilioni, badala ya bilioni 2 iwe bilioni 12. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutimiza azma hiyo, katika bajeti ya maendeleo ya mwaka wa fedha 2017-18 zimetengwa kiasi cha shilingi bilioni 12 kwa ajili ya kukarabati majengo na miundombinu ya baadhi ya vyuo vya maendeleo ya wananchi. Wizara pia katika bajeti ya maendeleo ya mwaka 2017-18 imetenga shilingi bilioni 10 kupitia mradi wa kukuza stadi za kazi, yaani ESPJ, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na ambao utadumu kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2017. Imepanga kuviboresha kwa awamu vyuo hivyo 55 vya maendeleo ya wananchi, na Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Sikonge kitatembelewa ili kuona uwezekano wa kukiboresha.
Mheshimiwa Joseph Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, chuo cha FDC Sikonge kinatakiwa kutoa mafunzo katika fani za useremala, uwashi, uchomeleaji, ushonaji na ufundi umeme. Kutokana na upungufu wa walimu uliopo na uchakavu wa majengo, chuo kwa sasa kinatoa mafunzo kwenye fani ya umeme peke yake. Sasa maswali yangu mawili, Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni kuwa chuo hiki kinahitaji jicho la kimkakati ili kukiokoa? La pili, katika jibu la msingi ameahidi kwamba chuo hiki kitatembelewa. Kitatembelewa lini na nani? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inatambua umuhimu wa kuviimarisha vyuo hivi ili kuweza kuchukua wanafunzi wengi zaidi na kutoa mafunzo yaliyo bora zaidi kulingana na uhitaji wa soko, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanaweza kujiajiri wenyewe. Kwa hali hiyo, kwa mapungufu hayo uliyoainisha, tutatembelea katika chuo hicho na kwa ujumla wake, waheshimiwa wabunge, ili tusevu muda, kimsingi mikakati ni kutembelea vyuo vyote vya FDC ili kuona namna bora zaidi ya kuviendesha. Na kwa swala la kwenda Sikonge nitakufahamisha mheshimiwa, kimsingi tutaenda, na kwa sababu mheshimiwa mbunge ni muhimu kuwepo, basi tutakujulisha ili tuende wote, ikiwezekana katika kipindi hiki cha bajeti, katika weekend mojawapo.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali.
Na mtazamaji wa Bunge TV popote unapopokea matangazo yetu haya moja kwa moja, tulikuwa tukikuletea kipindi cha maswali na majibu kutoka bungeni, na hapa ndipo tunapofikia tamati kwa siku ya leo, ikiwa ni Mei 17, 2017. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, mtangazaji mwenzangu